Unajua, mkisema tuwache fulani anaongea, tunafaa tunaangalia pia tukienda ile maandamano Kibera, tuko kwa hiyo maandamano, tusikuele tunataka tu kupigania mic hapa wakati tunaenda maandamano, Raila ako huko peke yake. Tunataka watu wanaenda pigania mic. Sasa ile tuko Kibera tunapigania maandamano, pia huko Kibera tunapigania maandamano. Wacheni kuja hapa kutumia mic kama TikTok. Sisi hapa
Wale waendangi maandamano kunywa acha kuja kuongea pesa.
okay, power. Sisi hapa tunapotoka hapa tukisema tunaenda maandamano, tunafaa tunaenda maandamano. Mtu anaanza kuuliza pesa. Sisi maandamano tunafanya, sisi tulisema si ya pesa. Tulisema sisi maandamano, Raila apiganii maisha yake, Raila apiganii mali yake, Raila anapigania sisi. So wewe kama unapigania hii mic ndio ukuje uweke TikTok ati ulikuwa kwa mic ukaongea, tafadhali afadhali uondoke hapa. Tunataka ushike hii mic, ongea vitu tunasaidia Wakenya. Tunataka vitu tunasaidia vijana mahali hapa. Sababu wewe unaongea, sisi tunaanza kufuata juu tunako hapa na tutaonekana kwa maandamano. Vijana power. Nimesikia juzi baada hata kuna sisi tulienda maandamano tukaenda Kibera na Kawangware. Kuna wale watu walibaki hapa. Ninasikia mliruhusu vijana wakakuja hapa, wamerepu wa mama wetu, wamerepu vijana, wameumiza vijana, watu wamenyang'anywa masimu. Saa 2 vijana mnatuangusha mahali hapa. Tunasikia jeshi imetoka kule na mapanga, na tulikuwa tumeambiwa mapema, tukaambiwa vijana watakuja kuvamia mahali hapa. Sisi to nyinyi mnakuja mnaingia kwa manyumba, mnaogopa, mnapatia watu wanatawala mahali hapa. Tafadhali, kama unajua, nilikuambia kama unajua huwezi enda maandamano, utakujia kwa nyumba, sababu kama hawa jamaa mpango walikuwa nayo ni kuja hata kwa nyumba, watarepu bibi yako ukiona namna hii. So imefika ni wakati, kama wewe ni mwoga, tafuta fare, tafuta fare. Na kama una fare, kuja tukuchangia mahali hapa, uende nyumbani, sababu mahali hapa hatutaki watu waoga.
Niko na 20 bob, nani tunachangia nani? Niko na 20 bob, tunachangia nani?
Sisi tunapigana kwa ajili ya maisha ya kesho. President ndio huyo amekuwa ndani, wamempeleka wapi? Si wamemwachilia? So kama sisi tutashikwa bado tutaachiliwa. Nuru ndio amekuwa ndani, si wamemwachilia? Na kitu ya kushangaza walimwachilia na 1,000, kumaanisha walikuwa na njaa. So nawaomba hivi vijana, sasa imefika ni wakati ninauliza, kama former president anaweza vamiwa, wewe unafikiria wewe ni nani Kayole? Wewe ni nani Kayole? Kama wangeamua, inamaanisha ile area ya Ruiru juu polisi yote alikuwa ameambiwa, polisi yote alikuwa ameambiwa asijaribu kufanya chochote. Kumaanisha Alshababu angekuja pale Ruiru sasa ingekuwa ni hakuna boma yoyote, sababu polisi saa hii inatetea militias, inatetea mtu atakuja kukuua. Haitaangalia wewe ni mtu wa UDA, haitaangalia wewe ni mtu wa Azimio. Walipokuwa hapa wakinyang'anya watu walikuwa wanaambia wewe, wanakuuliza wewe ni wa chama gani? So naomba hivi vijana, shika hii mic, ambia vijana vile tutafanya, bali tunasema tuende, tuende. Wacha kuuliza pesa. Kama pesa iko utapata, lakini sasa tunapigana kwa ajili ya maisha yetu kesho.
Wewe ushaona Raila akipeana pesa?
Nimekuambia kama pesa iko watapata wakipigana. Vijana power. Kesho tumesema kuna maandamano.
Anatoanga pesa na watu wanakula tena wanampiga mawe.
Unajua wakati tumekuwa kwa maandamano, wale watu tulikuwa kwa ile gari ya babu pale, ulisikia tukiuliza tunaenda namna gani? Babu alituambia aje? Raila ndiye anajuanga mahali popote sisi tunaenda. Sasa hatujui mpangilio yake. Kama ataamua maandamano tutaanzia Kisumu, tutaanzia Kisumu. So vijana mtulie, na kama ni maandamano acha kukaa kwa nyumba, jiunge na vijana wenzako. Juu kumaliza mtaani ni rahisi kuliko ukiwa kwa watu. So tujipange, tushikane, tupiganie nchi yetu. Gachagua ameamua anataka kutunyonga. Gachagua ameamua target yake anataka kuwa vijana zaidi ya 1,000. Haujui 1,000 utauliwa ukiwa wapi. So sasa hii tushikane, tupigane vile president amesema. Na sasa hii mtu asikutishie, mtu asikudanganye ati DCI atakuja kuchukua kwako. Hiyo ni uongo. Sababu huyo DCI anaumia. Kuna wengine walisema hapo anatafuta ule mtu wa kitambi. Kitambi, wacha niwaambie ni ploti. Hawa jamaa wana vitambi juu wako na shida. So vijana, wacha tusimame tushikane kitu kimoja tafadhali. Tupiganie nchi yetu.
Kitambi inaonyesha ulikuwa na pesa kitambo.
Kitambi ni ploti. Hata ukikaa kwa malandlord kama una ploti utahesabiwa uko na ploti. Asanteni sana.
Ulikuwa na pesa.